Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana katika kutuletea fedha za elimu hasa katika majimbo yetu, kwenye shule za msingi, shule za sekondari, na sasa ndio hiyo tatizo linajitokeza hapa Mheshimiwa Spika. Mimi kwanza nianze kuunga mkono mara moja hoja hii ya Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Spika, kwa sisi ambao tunaabudu katika Biblia, maneno ya Mungu yanasema hivi kwenye Mithali 4 mstari wa 13, mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima. Na kama haitoshi Mheshimiwa Spika, Biblia inasema tena kwenye kitabu cha Hosea, watu wangu wanakosa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mheshimiwa Spika, nimenukuu tena kwenye maneno
Sasa ngoja nikusaidie kidogo. Ni watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia.
sawa sawa
Watu wangu wanaangamizwa
kwa kukosa maarifa. Na maarifa, Mheshimiwa Spika, yanaletwa na elimu. Lakini kwenye misahafu amenisaidia hapa Mheshimiwa Nahodha. Mtume anasema hivi, tafuteni elimu mpaka China. Mheshimiwa Spika, sasa hapa Mheshimiwa Spika nimejaribu kuangalia na kwenye Biblia yangu hapa nimefungua neno elimu imeandikwa mara 300 kwa umuhimu wake, neno tu elimu. Nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Rais wetu, cha maisha yangu, malengo yangu au maisha yangu, dhamira yangu. Ameandika yeye mwenyewe na nukuu, mimi leo ni rais nisingefika hapa bila elimu. Mwisho kunukuu. Mheshimiwa Spika, nia yangu ni kuonyesha jinsi ambavyo elimu imepewa kipaumbele kwenye Biblia na misahafu, lakini pia kwa viongozi wetu wa nchi. Mheshimiwa Spika, tumeona sisi hapa leo hii, mimi kule jimboni wanafunzi wengi wa vyuo wamerudi sasa kwa sababu kwa kweli hawana mikopo na hawawezi kuendelea bila mikopo. Ukiangalia bajeti ya mwaka jana, amesema mbunge mmoja hapa na nimesoma, ni zaidi ya bilioni 427, lakini tena mwaka huu 570. Mheshimiwa Spika, ni lazima sasa serikali ije na projection tunapokwenda kwenye miaka ya bajeti, tuhakikishe kwamba tatizo hili halijirudii tena, kwa sababu hili ni bomu, na bomu hii inakuja pale ambako sasa tunaendelea kukatishana tamaa. Mheshimiwa Spika, katika familia zetu masikini, watu wengi kwa kweli kwa sasa wameshauza mashamba, wameuza ardhi, wamefanya mambo mengi kufikisha watoto katika level hii ya university. Hasa inapofika mtoto anakosa fedha ya mkopo ili kuendelea na masomo yake, hasa akiwa mwaka wa pili au mwaka wa tatu na kurudi nyumbani. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari sana. Lakini sio hilo tu, ukiangalia sasa hivi katika zile sifa za kupata mkopo, awe yatima, awe fukara, asiwe na wazazi, haya yote Mheshimiwa Spika, serikali haina uwezo wa kujua moja kwa moja, na kama inayo basi maanake ni kwamba hali yetu imeshakuwa mbaya sana. Hasa ushauri wangu Mheshimiwa Spika, hii bodi ya mikopo ivunjwe mara moja, kwa sababu inaonekana sasa haina namna ya kutusaidia. Lakini pili, utaratibu huu wa kuona namna gani ya kupata mkopo kutoka mtoto wa fukara au masikini, utaratibu huu angaliwe upya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu inaonyesha kabisa hali ni mbaya kule kwenye maeneo yetu na wananchi wanapata shida. Lakini pia tuone Mheshimiwa Spika, tutafute hela ya dharura ili watoto hao waweze kwenda shule. Maana yake tusipofanya hivyo Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumezalisha watoto ambao baadaye hawawezi kuwa viongozi. Kwa mfano, ametoa mfano mtu mmoja hapa. Rais wetu wa kwanza, baba wa taifa, ameenda shule, na wakati ule bahati nzuri shule ilikuwa bure.
Na ametoa mifano tunaijua, rais wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, bila elimu asingeweza kuwa rais. Na huyu wa sita kaenda sana, na unajua Mheshimiwa Spika, leo hii bila elimu kwa nafasi hii ya urais, watoto wetu wale fukara hawawezi kwenda kuwa viongozi. Ombi langu sisi kama wabunge leo hii tusimame, tuungane kwa jambo hili. Serikali ili na fedha dharura kuwasaidia watu hao ambao wako nyumbani wanataka kwenda vyuo sasa.
Aya, asante sana, muda wako umekwisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga hoja hii mkono.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.